Unaangalia nini? Au wakakafua ulikuwa unajiangalia ulivyobadilika.
Basi unafikiri nilikuwa nawaza hivyo vitu? Nilikuwa nimekaa hapa namuwaza huyo mtoto. Yaani najiuliza mapito aliyoyapitia. Muda mwingine mpaka nasema Mungu atakuja kutoka salama kweli huyu? Naogopa.
Alafu kanacheza. Unajua nini mami? Kuna kitu kikubwa sana mimi nakiona kwenye huyu mtoto. Unajua mara nyingi kiumbe chochote ambacho huwa ni chaguo na ni kusudi maalum kwa ajili ya ulimwengu huwa kinapitia misukosuko mingi sana na changamoto kabla ya kuingia katika ulimwengu wenyewe. Na hiyo inakuwa ni kama vita kiroho. Kuna baadhi ya nguvu huwa zinazuia uwepo wake katika dunia, lakini kuna baadhi ya nguvu ambazo pia ni positive, zina support kwa ajili ya kumfanya huyu kiumbe aweze kuja. Na hizi changamoto na misukosuko ni kitu cha kawaida sana. Kuna wengine ambao huwa changamoto zao wanazipata wakiwa tumboni kama huyu kijacho, lakini kuna wengine changamoto zao wanaanzia pale mapema tu wanapoingia katika dunia, wanaanzia hapo kupata misukosuko. Mtoto anaweza akaumwa sana, mtoto anaweza akapata shida na kila aina ya matatizo. Lakini wengine pia anaweza kanusurika huko, ila ukuaji wake sasa huyu mtoto ndo akapitia changamoto na misukosuko mingi sana mpaka mkazani huyu hawezi kutoboa. Lakini wengine huko kote wanaweza wakasalimika, ila sasa katika kile kipindi cha ukuaji na kujitafuta kwa ajili ya kuweza kulifikia lile kusudi lililokusudiwa, ndio changamoto na misukosuko inaanzia hapo. Anakutana na kila aina ya visanga, kila aina ya mitihani, kiasi ambacho mpaka anakaribia kukata tamaa. Lakini finally lazima atashinda na kufanikiwa. Na hii ni kwa sababu viumbe kama hivi mara nyingi huwa vinatembea kwa msaada wa malaika. Kuna nguvu maalum inayojitegemea inayomfanya huyo kiumbe aweze kufika katika lengo ambalo limekusudiwa katika ulimwengu. Mathalan, tukio la kunywa sumu ambalo limetokea, kiuhalisia tu is not that easy kuendelea kusurvive. Madaktari wenyewe pia wanasema wamefight, lakini sio kwa sababu ya vidonge au sindano ambazo wametumia. Ni kwa sababu kuna nguvu isiyojulikana iliyokuwa nje ya uwezo wa kibinadamu ndio umefanya mpaka hicho kiumbe kiweze kusurvive. Kwa hizi ni spiritual fact ambazo katika hali ya kawaida mtu hawezi kuziona. Kwa hiyo hata huyu mtoto pia kishaanza kuwa na mashaka, pengine akaja kuwa ni kawaziri mkuu au karais ka kesho.
Kweli eh?
Ni kama ambavyo unaniona mimi baba yake, sawa. Mimi ni chaguo na kusudi maalum kwa ajili ya kuja kutetea haki za watu katika ulimwengu kwa kupitia kusimamia sheria. Lakini pia sasa, kwa jitihada zangu zote nitahakikisha natumia kusudi langu hili la kutetea haki ili kulitetea haki ya penzi letu kwa kusimamia sheria ya Mungu ya kukupenda zaidi. Lakini pia kubwa kuliko yote, nahitaji sasa niweze kutengeneza kibali rasmi kwa ajili ya kukufanya wewe kuwa official wife, official mama to be of Manyanya.
Bwana Manyanya, usiniambie hivyo, unanichanganya. Mimi nakupenda mume wangu, unanipa furaha.
Nakupenda pia, lakini pia unastahili sana kupata furaha zaidi kwa sababu una ujasiri mkubwa. Tumepitia vitu vingi sana Mati, mpaka leo bado tuko hapa tunaongea hivi, tunapendana. Ni kama tu ni mpango ambao Mungu alikusudia uendelee kuwepo. Na mimi naheshimu sana hii moment yetu kwa sababu sio rahisi. Kuna kitu hapa. Kwa hiyo I do promise you, kwa sababu nahitaji nikuheshimishe zaidi. Nahitaji kuthibitisha kwa ulimwengu kwamba sasa hivi Matilda ni mke wangu halali. Sijakosea kuja kwako, I'm proud of that. Na nitakupenda daima.
Baby, asante.
Na maana baba, umetafuta sehemu zote, umeamua tuje kunani kudabangurana huku chumbani kwa mama. Sio vizuri, mimi najisikia vibaya.
Sasa wewe wasiwasi wako nini? Sikiliza, hii nyumba ya kwangu na hichi chumba cha kwangu. Eh? Wewe mwenyewe umeona juzi kilichotokea. Tumejipanga tuje kupiga shughuli zetu. Umeona? Mara katokea alipotokea hata hatujamuita. Yaani ulikuwa unataka na leo itokee hivyo hivyo?
Sasa namuibia penzi, ndo nimuibie nije nifanyie huku kwenye chumba chake?
Sasa wewe unamuibia penzi lake kivipi? Eh? Sikiliza, wewe si umeona kule kwako mwenyewe ushatia midawa. Wewe unataka tulale kule tutoke na akili ha? Eh? Alafu isitoshe, mimi swala la kusema eti unitoe hapo nipeleke guest, hilo swala mimi alipo. Eh? Hapa ndo kwangu. Kwa hiyo tukitaka kujipigia mipasi yetu, tukitaka kujipigia mimechi yetu hapa hapa nyumbani.
Sawa, lakini kishingo upande. Sasa baba, utaniweza
Nani mimi? Sikiliza. Wewe hujajua maana hizi kofia. Hizi kofia maana yake ni akili nyingi na kuwa na busara. Na busara yenyewe ndio hii. Mimi mpaka ameniita midfield kisheti mzee wa bako kwa ajili ya vitu kama hivyo. Nishakutana na mechi za kutosha. Itakuwa wewe bwana.
na hicho kitambi?
Hichi kitambi. Hii frame tu, lakini miziki yangu naijua mimi mwenyewe. Mimi sio kama mafundi. Wanamaliza shule zamani ila wanabeba mabegi mpaka ukubwani. Mimi niko vizuri.
Wakati nakuonaga unafakamia chipusi na zile tambi tambi. Mimi najijua mwenyewe, ndio maana nakwambia hivyo. Mimi shughuli yangu tukianza ni kama napasua kuni au mbao, na ndio maana nakataaga kuanzisha mahusiano nani, kwa sababu sio wote wananiweza. Ndio maana nakuuliza baba, uko vizuri? Maana nikikuangalia hizo nyama hamuna kitu, ni mafuta.
Sasa masuala ya chips na masuala ya mechi vinaingiliana vipi? Oya, mimi mwenyewe nishajipanga mpaka nakuja kukutana na wewe, najua kabisa kwamba hii leo ngoma mbichi.
Sawa, utaweza masharti yangu?
Masharti? Mpaka nimekuja humu ndani? Mimi nitaweza, hamna shida.
Haya, sharti la kwanza, kwanza kabisa nataka nani, hili godoro tulitoe hapa tuliweke chini, hiki kitanda kitoke nje, hii neti tuitungunyue tuipeleke nje, na lile kabati liende nje, nani mlango wote tunafunga funguo na yenyewe tunatupa nje.
Subiri kwanza. Tena nisikize kwa makini. Hivi vitu tuvitoe nje vyote kwani imekuwa vita? Eh? Afu unavyoniambia swala la hiyo neti, eh? Hebu kumbuka kitu kimoja. Sawa? Hiyo wakati tunataka kuifunga hapo tuliita TANESCO, wakatuwekea ngazi yao ndo tukafunga hiyo. Wewe leo unaniambia tuitoe, tunaitoaje? Eh? Afu hilo kabati tulitoe nje. Wewe sikiliza bwana. Usitaki kunichimbia mikwala yako. Mimi nishakwambia mimi nakuweza vizuri tu. Hii sio vita. Na wala humu ndani hatupigani. Ili jambo lenyewe ni muda mchache tu. Tunalimaliza, mambo mengine yanaendelea.
Mimi baba najijua hapa tukishaanza mechi nikaanza majudo, yani hapa tunapasua kila kitu. Ndio maana nikakwambia kwa usalama vitoe nje. Najua ukuta hauwezi kuharibika, lakini hapa nikianza kabisa vikiamuka vya nyumbani nikipiga hizo judo lazima kila kitu tuvunje. Kwa usalama bora vitoe nje na tufunge mlango kabisa ili watu wasitubuguzi. Yaani humu ndani libaki godoro na sisi, vingine vyote toa nje. Kingine hii hapa.
Eh?
Hiyo hapo unatafuna, halafu maji yake unameza. Hii hapa inaitwa kiremba. Shika hiyo hapo, unatia kwenye nani, kwenye unaelewa bwana, usijifanye kilandage.
Hii wewe, ili si vumbi hili? Mbona mimi nishaweka? Hivyo nafikiria mimi nitaingia vitani kizembe?
Hata kama umeshatumia, we ongeza, utanishukuru baadaye. Najijua mwenyewe.
Sasa mimi nitaanza na hii. Afu baadaye ndo namalizia nini? Namalizia kilemba. Leo sasa ukisikia vita maji maji ndo leo kitapigika humu ndani, watu hawawezi kujua huyu winga au kiungo fundi au kiungo bamia.
Na sianguki, mimi nimechaguliwa.
Nayemtegemea choki, hajawahi kupitiwa. Mnavyotuma viniue, ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri, hakuwa gado kamili. Ndiyo maana nalinga, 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 nalindwa na Mungu. Sinione na vimba, na vimba.
Vipi?
Safi.
Mbona nakuona umebadilika?
Kwa nini?
Siku yako tu ya leo naona imekuwa tofauti sana. Tangu asubuhi unaimba tu, una furaha, umechangamka. Yaani mpaka mimi pia inanishtua. Naona si imekuwaje.
Kwani jamani, mtu ukiwa na furaha pia inabidi uulizwe kwa ajili gani una furaha?
Hapana, sasa unajua tumeshazoeana. By the way pia mimi nakujua vizuri jinsi ulivyo. So ghafla tu kukuona mwenzangu umesha change and then una happy kubwa. Ukiangalia ndani ya hizi wiki moja wiki mbili nyuma zilizopita kuna situation ambazo hazikuwa sawa ndani yetu. Alafu ghafla tu mwenzangu unaonekana huko hivyo, na aina ya furaha ambayo unaonekana nayo pia haitokani kabisa na mimi. Ni furaha ambayo sijaichochea kwa vyovyote. Kwa unaonekana kabisa una furaha yako mwenyewe and then ni kama imezalishwa na vitu vingine. Kwa kama mtu wako wa ndani sometimes pia lazima inipe doubt kwamba kitu gani kingine kinampa furaha mke wangu tofauti na mimi, tofauti na ndoa yetu.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unajua kabisa kwamba wewe ndo mtu ambaye utakayenifanya humu ndani nicheke na ndo mtu ambaye utakayenifanya humu ndani nilie. Si ndio? Kwa hiyo ulikuwa unaniumiza kimakusudi, yani ukiniona hivi nalia wewe kwako ni furaha, enjoy. Ngoja nikwambie Manyanya. Mimi nafikiria nikaona kabisa nilikuwa mpumbavu. Nilikuwa mjinga. Eti nategemea furaha yangu nipate kwa binadamu. Hapo tena binadamu mwenyewe ni mwanaume. Kia Mungu, nikikumbuka hiyo situation, hata sijui nilifeli wapi. Kiukweli, this time nimeamua nijitafutie furaha yangu mwenyewe kwa sababu nimegundua binadamu ni wa binafsi. Yaani yeye akishapataga tu furaha yake hajali kuhusu mwingine. Wewe lia kufa yeye hajali. Ndio maana unaniona napendeza. You see? Sasa kama kuna mtu sijui yuko no, mimi mwenyewe tu nikaamua nijitengenezee furaha kangu na enjoy. It's not at this time, yani kwa kweli hapana. Na ndio maana nalinga, nalinga, nalindwa na Mungu. Roho mbaya ubinafsi.
Ndo hapa bwana. Haya, karibu sana, ila leo sikukaribishi ndani. Siku nyingine ukija ndo utapaona ndani.
Asante kwanza, asante sana, nimefurahi kupajua kwako. Na hata hivyo mimi sio mkaaji, kuna mwanangu naenda kuonana naye kwanza, alafu nikitoka hapo napitia kwa baba mwenye nyumba, naenda kumalizana naye.
Ah, yaani umeongea hivyo ndo umenikumbusha. Hivi unajua mimi mwenyewe nimepewa notice hapa. Yaani nimepewa jana usiku, natakiwa nihame. Na nimekuwa mwenye nyumba mwenyewe nafanya kumkwepa. Kwa sababu najua saizi hayupo. Ila giza likishaingia hapa najifungia ndani. Yaani hata sielewi nafanyaje.
Du, aise, pole sana.
Asante.
Sasa utafanyaje?
Jamani. Kweli wewe ndio unaniuliza tutafanyaje au nitafanyaje? Wakati wewe ndio mwanaume wangu.
Mimi nimeshakuelezea shida yangu, changamoto ninayoipitia. Wewe unaniambia tunafanyaje kweli? Na kama nilivyokuambia, mimi sina mtu yote ambaye namtegemea. Sina baba, sina mama. Na wewe ndo mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo utaniacha mimi niangamie?
Yaani hapo kama mambo yameingiliana hivi. Unajua mimi mwenyewe nadaiwa kodi pale miezi 6. Inabidi nilipe na 300,000 kamili. Na sheria ile nyumba nayokaa lazima ulipe miezi 6. Sasa
Jamani, wewe mwenzangu umepewa siku 5. Mimi humu ndani naingia kwa wizi, natoka kwa wizi na nimeshaambiwa nihame. Huoni kwamba tofauti yetu ni kubwa? Alafu kingine, unajua wewe ni mwanaume, unaweza ukatoka ndani ya siku 5 ukapambana ukaipata. Lakini mimi hapo wenyewe unaona tumetembea, uji wenyewe haujauzika kama hivyo. Yaani hapa yenyewe natamani hata nibadilishe ni biashara tu, maana naona sielewi.
unajua sio kama nataka uangamie. Ile swala limekuja, yani limekuja karibu mno. Yani mimi mwenyewe natakiwa tu nipeleke kodi. Sasa sijui tunafanyaje.
Basi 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 babangu, maana naona kama nakuonea. Mimi nimekuambia wewe kwa sababu najua ndo mwanaume wangu, ndo mpenzi wangu na ndo mtu unaweza kunisaidia. Lakini kama unaona uwezi pia sio mbaya, mimi nitapambana, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sasa Cindy, sasa unaenda wapi sasa? Tunajadili hapa tunafanyaje, wewe unaondoka.
Kwani mimi nawe tunajadili tena nini? Maana hapo kitakachoendelea ni kulalamika. Ndio maana nikasema nitakuwa nakuonea, acha nikuache, mimi nitapambana. Wewe kuwa na amani, nenda tukalipe hiyo kodi ya mwenye nyumba wako.
Kwani wewe hapa kodi yako unalipa shilingi ngapi?
Mimi hapa nadaiwa kama 270,000. Maana nina miezi 6 huko nyuma sijalipa. Na sasa hivi hapa natakiwa nilipe miezi 3. Yaani hata sielewi nafanyaje. Hapa kwenye inadaiwa madeni kibao. Biashara yenyewe hata haieleweki yani.
Namba ile ile au?
Namba yangu ile ile.
Nishakutumia.
Nimeiona, asante.
Haina noma. Tutazungumza baadaye.
Majum, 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 Majum. Jamani. Wewe mbona unaondoka kama tuna ugomvi vile? Wewe si ulishasema tu tunaagana kama wapenzi, au unaondokaje hivi? Kwani tuna ugomvi?
Hamna, unajua kama nilivyokuambia awali, kuna mwanangu inabidi nikamcheki, alafu nikitoka hapo nipitie kwa baba mwenye nyumba.
Bwana njoo nikubusu.
Aisee, Milgea yuko wapi?
Hajafika.
Hajafika?
Ndio.
Yaani hakuna ujinga na upumbavu ambao siupendi kama huu. Haiwezekani niitishe kikao yeye hajafika. Mwiteni. Hili jambo msije kachukulia poa hata kidogo yani. Ulikuwa wapi wakati mimi naitisha kikao?
Samahani kiongozi.
Naam.
Mimi nafikiria mengine mngediscuss baadaye, ila tungeenda kwenye point moja kwa moja.
Okay, sawa.
Eti kati yenu ni nani ambaye alimhudumia juice siku ile? Akina dada.
Mimi hapa.
Eti uliweka nini kwenye kinywaji chako kiasi ambacho wateja wako wanadhurika?
Hata sijui nazungumzia kitu gani. Kwa sababu mimi nahudumia watu wengi sana kwenye hii bar. Sasa unavyoniambia amezurika sielewi, cause matunda ninayotumia kuwahudumia watu wa nje na kwenye meza yao ni matunda design hiyo moja. Sasa hata pia kwanza nilipokuja kwenye meza yao sikutoa glasi moja, nilitoa glasi mbili. Ya huyo dada na ya mkaka. Wengine walikuwa wanatumia bia. Huko nje nimesambaza juisi ni design hiyo hiyo moja. Sasa unavyoniambia imetokea infection kwa mtu mmoja, sikuelewi na mimi sielewi, cause ilibidi wangezulika wote wa kwenye hiyo meza na huko nje. Sasa unavyoniambia amezulika peke yake, mimi sijui yani.
Kwanza kwa nini nimfanyie hicho kitu? Simjui, ndo mara yangu ya kwanza kumuona. Kwa hiyo inakuwaje yani inakuja tu kazulika mtu mmoja? Mimi sikuelewi.
Samahani kidogo kiongozi. Nadhani umesikia maelezo ya huyu dada. Juisi aliweza kutengeneza kwa watu wengi sana. Na hiyo meza ambayo alihudumia walikuwa watu wawili, na hakuweza kupanga hii iende kwa nani, hii iende kwa nani. Maana yake aliweka kati, kila mtu akachukua kinywaji chake. Sasa mimi nahisi kwa upande wangu binafsi, huenda ungejaribu kufanya uchunguzi, kwa sababu huenda sumu haijanywewa hapa. Labda kuna kinywaji chochote alikitumia kabla ya kuja hapa.
Etieke, kabla kufika hapa nyumbani pengine au njiani ambako mlipita, kuna kinywaji au chakula chochote ambacho mlikitumia?
So unajua hali yake muda wote ana kiu. So nyumbani nilimtengenezea juisi. Na hata tulivyokuwa njiani pia alitaka juisi.
Na ilichukua muda gani tangu alipotumia mara mwisho kinywaji cha nje na kuja kutumia cha ndani?
So muda mrefu kama dakika 5 tu alimalizia hapo getini tukaingia ndani.
Okay. Na kuna mtu mwingine wa pili anasemekana alikunywa juice hapa. Ni nani?
Ah, boyfriend wangu.
Yeye kuna complications zozote ambazo alisema?
Hamna, yuko sawa tu mpaka sasa hivi. Hana shida yoyote.
Sawa, sasa by the way, kwa namna alivyosema dada na jinsi ambavyo alizungumza manager, kuna namna naona kama ina make sense.
Yes.
Kwa sababu kiuhalisia kama kuna sehemu nyingine ambazo alipitia na kuna vitu alitumia, sina uhakika zaidi pia usalama wa hivyo vitu vilikuwaje.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa huu mchakato bado ni mrefu, ulianzia mbali. Lakini katika hali tu ya kawaida kiusalama ilikuwa lazima nianzie hapa kwa sababu hili ndio eneo ambalo tukio hilo lilitokea. Sawa, kwa nisingeweza kuliacha kwa sababu this is the source area. And by the way, nashukuru kwa ushirikiano wako ambao umeuonesha mpaka sasa, kwa sababu pia bado nipo kwenye uchunguzi na hii ndio eneo la kwanza. Kwa nilikuwa naomba usinichoke pia. Bado nitaendelea kuwepo kwa pale ambapo nitakuwa nahitaji kuwa na aina yoyote ya uchunguzi, nafikiri nitahitaji zaidi ushirikiano wako pia.
Sawa, mimi nadhani tuko pamoja sana.
Sawa. Asanteni jamani.
Okay, asante sana. Karibu sana. Mnaweza endelea na kazi.
Asante. Unajua uzuri wako, rangi yako, utimamu wako wa akili, basi vinazidi kunichanganya mno. Mimi ninachohitaji tu unipe nafasi, alafu hilo swala la wewe kunipenda mimi niachie mimi.
Na mimi nimechaguliwa, namtegemea choki, hajawahi kupitiwa, navyotuma viniue ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri wa kuwa gado kamili, na ndiyo maana nalinga, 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 nalindwa na Mungu, sinione na vimba, na vimba.
Vipi?
Safi.
Mbona hakuna mabadilika?
Kwa nini?
Siku yako tu ya leo naona imekuwa tofauti sana. Tangu asubuhi unaimba tu, una furaha, umechangamka.
Yaani mpaka mimi pia inanishtua. Si imekuwaje?
Kwani jamani mtu ukiwa na furaha pia inabidi uulizwe kwa ajili gani una furaha?
Hapana, lakini sasa unajua tumeshazoeana. By the way pia mimi nakujua vizuri jinsi ulivyo. So ghafla tu kuona mwenzangu amesha change and then una happy kubwa ukiangalia ndani ya hizi wiki moja wiki mbili nyuma zilizopita kuna situation ambazo hazikuwa sawa ndani yetu. Alafu ghafla tu mwenzangu unaonekana huko hivyo, na aina ya furaha ambayo unaonekana nayo pia haitokani kabisa na mimi. Ni furaha ambayo sijaichochea kwa vyovyote. Kwa unaonekana kabisa una furaha yako mwenyewe and then ni kama imezalishwa na vitu vingine. Kwa kama mtu wako wa ndani sometimes pia lazima inipe doubt kama kitu gani kingine kinampa furaha mke wangu tofauti na mimi, tofauti na ndoa yetu.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unajua kabisa kwamba wewe ndo mtu ambaye utakayenifanya humu ndani nicheke na ndo mtu ambaye utakayenifanya humu ndani nilie. Si ndio? Kwa hiyo ulikuwa unaniumiza kimakusudi, yani ukiniona hivi nalia wewe kwako ni furaha. Enjoy. Ngoja nikwambie Manyanya. Mimi nafikiria nikaona kabisa nilikuwa mpumbavu. Nilikuwa mjinga. Eti nategemea furaha yangu nipate kwa binadamu. Hapo tena binadamu mwenyewe ni mwanaume. Kia Mungu, nikikumbuka hiyo situation, hata sijui nilifeli wapi. Kiukweli, this time nimeamua nijitafutie furaha yangu mwenyewe kwa sababu nimegundua binadamu ni wa binafsi. Yaani yeye akishapataga tu furaha yake hajali kuhusu mwingine. Wewe lia kufa yeye hajali. Ndio maana unaniona napendeza. You see? So kama kuna mtu sijui yuko no, mimi mwenyewe tu nikaamua nijitengenezee ka furaha kangu na enjoy. It's not at this time, yani kwa kweli hapana. Na ndio maana naringa, naringa. Nalindwa na Mungu. Roho mbaya ubinafsi